Karibu sana mtazamaji wa Kidani, jina langu ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, tunaendelea kumwangalia mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka. Leo Kidani kinaenda moja kwa moja katika wilaya ya Sumbawanga Vijijini, mkoa wa Rukwa, kata ya Mpui. Huko tunakutana na wasichana ambao wao wamepitia mambo mengi sana magumu katika maisha yao, hasa yaliyopelekea wao kupata mimba katika umri mdogo. Twende tuwasikie nini hasa wanatusimulia. Hawa ni mabinti wa kata ya Mpui, mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga Vijijini. Wengi wao wakiwa tayari wameshaingia kwenye maisha ya kuwa mama kwa kuwa na majukumu, huku wachache wakiwa na majukumu ya kulea wazazi ama walezi wao. Kila mmoja ana historia iliyojaa uchungu juu ya safari ya yeye kuwa mama.
Baba akanifukuza nyumba, akasema rudi kwa mpumbavu mwenzio.
Nipenda kujisaidia, kumbe nikajifungua mtoto na nilikuwepo peke yangu. Nilipokuwa peke yangu nikajifungua muda saa 8 nikakaa hadi saa 1.
Huenda kupata uchungu kwa kuwa mama pekee ungetosha, lakini sivyo ilivyokuwa kwa wasichana hawa, na kubwa linalochangia ni umasikini. Huyu ni binti wa miaka 14 ambaye kwa sasa ni mama. Katika kutafuta maisha alipata kazi za ndani, lakini aliishia kubakwa na kufukuzwa, na hata aliporejea nyumbani napo alifukuzwa.
Kwa 2020 alikuja kuniambia tukafanye kazi, nikakubali. Tukaenda Mpanda. Kufika Mpanda nikaanza kufanya kazi. Kufanya kazi we, siku moja akaja nivuta akanibaka, nikapiga kelele, hamna kunisaidia. Akasema usiseme. Niacha kuwasemesha yeye na mke wake. Chakula jana nikazila. Akasema watu mrudishe kwao. Sija akatufika. Wakampigia baba simu, tunamrudisha Lucy, anaanza kufanya kiburi. Baba akasema mrudisha again. Wakanitafuta nauli wenyewe wakanirudisha. Gundua kwamba mimi nina mimba. Wakaniuliza nani aliyekupa mimba hiyo? Nikasema pia si achitwe. Baba akanifukuza nyumba. Akasema rudi kwa mpumbavu mwenzio. Kiukweli hapa mimi nilipo naishi kwa bibi. Nyumbani walinifukuza, sina mama.
Kuna ambao walipewa ujauzito na vijana wenzao ambao kutokana na kutokuwa na elimu ya afya ya uzazi waliishi bila kujua kinachoendelea katika miili yao.
Nilipokuwa na ujauzito wala sikujua kama ni ujauzito. Siku moja ikawa nimeenda shamba, tumbo likaanza kuuma. Nilipoanza kuuma nikalala. Nilipolala nikasema hili sio tumbo la halali. Nikaa naanza kutembea shambani kufanyia kibarua, na mama alikuwa ameenda shambani. Aliponiona akasema, akili nini, mbona leo upo vizuri? Nikasema leo najisikia tumbo inaniuma. Akasema twende turudi. Tukawa tunaanza safari. Nilipoanza kurudi nikafika kwenye shamba fulani hivi, tumbo likaanza kuuma sana. Nikasema niingie nikajisaidie. Nilipoenda kujisaidia, kumbe nikajifungua mtoto na nilikuwepo peke yangu. Nilipokuwa peke yangu nikajifungua muda saa 8 nikakaa hadi saa 1. Baba akanifuatilia rudi nyumbani. Tukakaa asubuhi, wakaniuliza huyu mtoto wa nani? Nikasema anaishi wapi? Anaishi maeneo ya hapo. Walipoenda kumwambia binti yako na mtoto, alienda kukataa, akasema sio mimi. Hatukupeleka kwenye sheria, tuliacha. Alikataa. Alipokataa baba akaacha, akasema achaga tutalea huyu mtoto. Hela ya sabuni aleti, babangu ndo ananinunulia sabuni ya mafuta, nguo za mtoto aje hata kuleta.
Ndoa za utotoni na kutokupata elimu ya kujitambua ni chanzo kingine cha mimba za utotoni. Hii imetokea kwa Margaret ambaye yeye alibahatika kuolewa, ndoa iliyozaa manyanyaso na ukatili, hali iliyompelekea kurejea nyumbani na kuanza upya maisha yake.
Nilifika huko mkoani Kagera ndani ya mwaka mmoja nikakutana na mwanaume ambaye alinipa maneno mazuri sana, na nikafikia hatua nikamwamini kwamba huyu mwanaume huenda nitaishi naye kwa amani na upendo, lakini ikaja kuwa ndivyo sivyo. Baada ya muda mfupi mwanaume huyu alinigeuka na hatimaye kuanza kuninyanyasa kiasi cha kutonipa chakula, nashinda njaa, nalala njaa. Kule mkoani Kagera sina ndugu, sina rafiki, wala sina mtu yoyote wa kunisaidia, isipokuwa majirani zangu walikuwa wananisaidia angalau hata unga wa uji. Nina mtoto mmoja ambaye na yeye mwenyewe kwa sasa anakula kwa shida, kwani yeye mwenyewe hakuzoea leo naweza nikapata unga wa uji, kesho nisipate. Baada ya kumwelezea mzazi, mzazi aliamua kutafuta pesa na kunitumia nauli nirudi. Kampuni niliwajulisha ambao walikuwa wameniajiri, maana baada ya kuolewa walisema hatuwezi tukakurudisha kazini. Wenyewe wakasema sisi hatuajiri wanawake waliozaa. Basi mimi nikaamua nifanye mchakato wa kufanyaje kurudi nyumbani. Babangu alivyonitumia pesa niliamua kumtoroka mwanaume na alikuta nimeshaondoka. Forward Motion imenisaidia sana. Kufikia leo hii mimi nina uwezo wa kumshonea mwanangu nguo akavaa, nina uwezo wa kujishonea mimi mwenyewe nikavaa.
Naam, hizo ni kwa uchache tu baadhi ya simulizi za wasichana waliopitia matatizo katika umri mdogo na kuwapelekea wao kupata ujauzito. Na kwa sasa leo nikabahatika kukutana na mkurugenzi mwanzilishi wa taasisi ambayo ilikwenda kuwasaidia katika kuanzisha mradi katika kijiji hicho ili waweze kunyanyuka kiuchumi. Karibu sana dada.
Asante.
Za kwako.
Nzuri tu.
Jitambulishe kwa ufupi, wewe ni nani na taasisi yako inaitwaje?
Mimi naitwa Vivian Emmanuel Sirikwa, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Forward Motion Foundation. Taasisi yetu kwa ujumla inajishughulisha na utoaji wa elimu na uhamasishaji juu ya elimu ya afya ya uzazi, hedhi salama na unyanyasaji wa kijinsia kwa ujumla. Ya ofisi zetu ziko hapa Dar pamoja na mkoani Rukwa. Mkoani Rukwa ni ofisi mpya tuseme. Makazi yetu sana sana yako hapa Dar. Tumeenda Rukwa kwa sababu katika harakati za kufundisha mambo ya elimu ya afya ya uzazi, hedhi salama, tumekutana na swala za mimba utotoni. Mimba za utotoni ni moja pia ya ajenda yetu kubwa ambayo tunapigana nazo. Hasa katika kuangalia na yani wanasema tulipokuwa tunaendelea kufanya utafiti ndio tukagundua kwamba mkoa wa Rukwa ni mmoja kati ya mikoa ambao wanasema top 5 ya Tanzania ambayo inaongoza kwa hilo tatizo la mimba za utotoni. Kwa hiyo tuliamua kwenda kule na kwenda kuweka camp pale. Tukafanya research yetu kwa muda wa miezi kadhaa, miezi kama miwili mitatu, na tukaona kuna umuhimu wa kwenda kuanzisha kitu pale kwa sababu tunajaribu kuelimisha, tunajaribu kuwahamasisha na kuongea na mabinti, lakini asilimia kubwa tatizo hilo limeshakuwa sugu. Kuna watoto wengi sana, wengi ambao wanapata mimba katika umri mdogo, na baada ya kupata mimba wanakuwa hawana msaada wowote. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kuna umuhimu wa kudili na kuna umuhimu wa kumsaidia huyu binti ambaye tayari ameshapata na hiyo changamoto na hajui hata mwendelezo wake, yani maisha yake baadaye yanaendaje. Yeah. Kwa tumeanzisha nani hiyo moja, mradi wetu pale unaitwa Rukwa Teen Mothers ambao uko hapo Mpui, kata ya Mpui, wilaya ya Sumbawanga Vijijini. Kwa kuanza tulianza na mabinti walikuwa kama 12 tu. Kwa sababu mwanzo unapoanza kuongea nao kwa swala kama hilo na nini, inakuwa ni kama yani wanakuwa hawana wana uoga wa kujitokeza. Yeah. Tulianza na mradi, tulianza kwa kuongea nao. Kitu cha kwanza kabisa tulikuwa tunawaita, tuna mlezi wetu mmoja anaitwa Ikupa, yuko pale ndo anasimamia pale kina mama. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anaenda anatembea nyumba baada ya nyumba aki identify binti mmoja baada ya mwingine, kwa sababu sisi tulimpa age limit, tulimpa vigezo vyetu kwamba tunataka wale mabinti ambao wamepata mimba katika umri mdogo, na umri mdogo labda ni kuanzia miaka, sisi tulisema tunaanzia miaka 12 mpaka 18, lakini inasikitisha kwamba wako mabinti hadi wa miaka 9 aliyepatiwa ujauzito. Ndio, najua inasikitisha na it's unbelievable, lakini huo ndio uhalisia ulioko huko. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kuchukua tu wale mabinti, tulikuwa tumeweka age limit, tumesema mwisho ni 18. Lakini hali inavyozidi kuendelea kule, tumejikuta tuna mabinti pia wa miaka 20, lakini kutokana na mazingira yalionayo na wale watoto Tuna binti wa miaka 21 ambaye amezalishwa watoto mapacha. Hana msaada yoyote. Anamtegemea bibi. Bibi yake hana uwezo wowote. Kwa hiyo huwezi kusema unamwacha binti wa namna hiyo kwa sababu tu umri wake haujaenda nani huko. Kwa sababu nia na malengo yetu sisi ni kuwasaidia watoto wa kike hao. Yeah.
Na wewe kama mkurugenzi mwanzishaji wa hii taasisi, nini kilikusukuma kwenda huko? Kwa nini uliamua kuanzisha hiyo taasisi?
Mimi ni mdau wa mambo ya wanawake.
Okay.
Kabla ya yote, mimi napenda sana mambo ya wanawake. Na ni mtetezi wa wanawake. Watu wote waliokaa karibu na mimi watajua. Yaani mimi sipendi kuona mwanamke akionewa. Napenda ningekuwa na uwezo wangu, na uwezo mimi ningeweza kutatua kila tatizo linalokumbana nalo mwanamke au mtoto. Na niko hivyo tu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata nilivyoanzisha taasisi, tulianzisha taasisi lazima, yani nataka taasisi inayodili na watoto na wanawake. Na taasisi hii nilianzisha baada ya kuwa mama. Yeah.
Baada ya kupitia uchungu wa mama.
Baada ya kupitia uchungu wa mama na nini, nilikuwa nimeajiriwa, nikasema sidhani kama nataka tena kuajiriwa, nirudi. Basi nikaona tu bora nifungue taasisi, kitu ambacho nitakuwa nafanya mimi, afu nitafute kitu ambacho nitafanya ambacho napenda mimi, unafanya kitu kutoka moyoni. Sifanyi kwa sababu nakuja kuna ile AM to PM kwa sababu mtu fulani ameniagiza nifanye. Nafanya kwa sababu naona kabisa ni kitu ambacho napenda na naona kama ni jukumu langu kufanya.
Ulivyokuwa mama nini kilikutokea yani baada ya kuwa mama?
Mimi nimechelewa kidogo.
Okay.
Nimechelewa kidogo kupata mtoto. Kwa hiyo sijui, nasema ni zile emotions tu kwamba unakuja kugundua umuhimu wa mama, utamu wa kuwa mama, and unajaribu kuwa zaidi na wale. Kwa sababu unajua namshukuru Mungu na uwezo wa kumlea mwanangu na kila kitu. Naangalia wale wajisi zangu kule. Unajua mtoto hatakiwi akufanye uone kama ni laana. Mtoto anatakiwa uone kama ni baraka. Lakini kwa wale mabinti zangu kule wako ambao tumewakuta wana hii inaitwa ni trauma. Trauma sijui nasemaje. Yaani ana msongo wa mawazo kiasi kwamba anakuwa hana mapenzi tena na yule mtoto. Anaona kama yule mtoto ndo amemfanya yeye awe hapo alipo, yule mtoto amemharibia maisha.
Yeah.
Umeona? Na mimi nikiangalia jinsi gani ninavyo enjoy kukaa na mwanangu, natamani na wale mabinti waweze kuenjoy kukaa na watoto wao vile. Wamuenjoy mtoto. Mtoto ni baraka, mtoto sio laana. Yeah.
Okay. Katika tathmini ambayo mmefanya, nini hasa ndio tatizo kubwa?
Sauda, nitakwambia sababu moja kubwa ya yote ni umaskini. Ni umasikini moja, kuto kujitambua mbili, tatu, jamii yetu na jamii ya pale, mazingira yanayokuwepo pale. Umeona eh? Kwa sababu wale ambao walidhani wamefanya kwa kupenda, ukikaa ukiongea nao ni yule ambaye kwa sababu yule mtu alikuwa anampa labda shilingi 2000, elfu ngapi, na yeye alikuwa anaitumia hiyo kwenda kunanifanya mahitaji ya nyumbani. Unajua kule wale mabinti akishafika darasa la 5, la 6, la 7, anajiona yeye ni binti, yani yeye ni binti kabisa, yuko tayari ku take over majukumu ya nyumbani. Umeona? Na hali halisi ya nyumbani, na wengi wao wako wanakaa na bibi, labda mama naye pia alikuwa ni product ya huyo teen mother. Umeona? Ameondoka ameenda kutafuta maisha sehemu nyingine, yuko pale na bibi, bibi amezeeka, kwa anajikuta automatically anaona ni jukumu langu sasa na mimi kuanza kumsaidia bibi. Kwa hiyo akikutana na mtu ambaye anataka kumlaghai ni rahisi sana kwa yeye kuingia kwenye hivyo vishawishi. Umeona? Kuna wengine sasa wanapata hizo mimba kutokana na kubakwa. Na mbaya zaidi, wengi waliobakwa sio kwamba wamebakwa na mtu asiyemjua, wamebakwa na family members. Wamebakwa na mtu wa kwenye familia, baba mdogo. Yupo mmoja ambaye baba mdogo alijitokeza, yeye anakaa na bibi. Baba mdogo amejitokeza kama anakuja kumchukua na mleta da kumsomesha. Amefika huko hakwenda shule wala nini, akabaki kuwa ni anamfanyia kazi za ndani na kumtumia kimapenzi. Alipopata ujauzito karudishwa kijijini. Yeye alikuwa ni kwa bibi ni mzigo, kwa akarudi tena kaongeza mzigo mwingine. Amekaa pale akaona maisha ni magumu, kamwacha ule mtoto wake kwa bibi, kaenda kutafuta kazi Katavi. Ameenda Katavi, amefanya kazi, baba mwenye nyumba ameanza kumtumia kimapenzi. Amepata mimba, amefukuzwa. Amerudi, kwa hiyo ana watoto wawili, miaka 16, na anaenda kliniki kupima, tayari ameathirika. Hana kazi, bibi amezeeka kiasi kwamba hawezi hata kusema kwamba anategemea kilimo kwa chakula. Umeona? Kwa yule binti anaenda kufanya vibarua kwenye mashamba ya watu wengine ili aweze kupata hela kununua at least mboga wale yeye, bibi yake na watoto wake wawili. Binti, bibi na watoto wamezoea kwao chakula wanakula mara moja kwa siku.
Aisee, ni kazi fulani ambayo inatia uchungu. Nyinyi kama taasisi, nini hasa ambacho mmekipeleka kule?
Kama taasisi, kitu cha kwanza kabisa tulichokifanya kama nilivyokuambia, tuliwakusanya na kuweza kuongea nao, kwa sababu unahitaji kumjua mtu kabla hujaanza kusema unamtibia. Hata dokta anataka akusikilize kwanza, alafu ajue ni kitu gani hasa unahitaji. Lakini kitu cha kwanza kabisa, ndio maana tukasema tuligundua kuna swala la umaskini, kuna swala la kutokujitambua. Tulianza kuwafundisha wao waweze kujitambua, na kitu cha pili kuwarudishia tumaini, kwa sababu wako wengine ambao walikuwa anamchukia mtoto, anachukia maisha yake, anajichukia yeye mwenyewe, anatamani siku moja ajifungie na watoto wake wanywe sumu wafe, kwa sababu tayari ameshanyang'anywa ule utoto wake, hawezi tena kukaa akacheza na wale watoto wa age yake ambao wao hawajapata ujauzito. Jamii bado inamjudge. Nyumbani pia sasa ndo asifanye kosa kidogo, bibi wewe na huyu mtoto wako sijui nini, umenielewa? Kwa kuna vitu vingi, yani walikuwa ni watu ambao tunapozungumzia afya ya akili, basi wale watoto walikuwa wanahitaji msaada wa kwanza kabisa ili ni kudili na afya yao ya akili. Kwa sababu alafu pale ukiangalia hana mwelekeo wala hajui afanye nini. Kitu anachokiona yeye ni ile kama wanasema ana grab opportunity iliyoko mbele yake, anachukua fursa yoyote, na fursa iliyoko kwa wakati ule kijijini ambayo ni ya halali ni yeye kwenda kufanya kibarua kwenye mashamba. Unaamka asubuhi unaenda kufanya kibarua, unarudi jioni ndio upate 2000. Umeona? Sasa ikitokea tena ametokea baba mwingine akaona anaweza kumlaghai kwa 2000 3000, ataona kuliko nikashinde shambani bora nichukue 2000 niende huko. Lakini mwisho wa yote tena anaongezewa mtoto wa pili
Na watatu na wanne.
na watatu na wanne. Maisha yanazidi kuwa magumu, wanazeeka kabla ya umri. Kuna wengine ukiwaangalia akikwambia umri wake unabaki unashangaa, lakini ni watoto. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tuliwakusanya na kuleta watu ambao walikuwa wanaongea nao. Kitu cha kwanza kuwaonyesha kwamba bado una maisha mbele yako, bado unaweza ukawa vile ambavyo ulikuwa unataka unatamani kuwa. And wengine hata hawana shauku ya kuwa vingine vyovyote kwa sababu hawajui kama wanastahili. Hata kutambua tu kwamba nastahili kuwa na maisha bora zaidi ya haya bado alikuwa hawatambui. Ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu amekuwa akiona mama yake amekuwa hivyo na bibi yuko vile, kwamba mimi sistahili kuwa na maisha bora zaidi. Yani hata kuwa na shauku ya kuwa na yale maisha bora yanakuwa hamna. Kwa hiyo inabidi kukaa kuelewesha, kuongea nao, and then baada ya hapo sasa unaambia sasa hawa watu wameshaanza kujitambua. Lakini sababu kuu ni umasikini. Tunafanyaje? Sisi kama taasisi hatuwezi kusema tutaenda kila siku tutawagaia hela, tutagaia nini, hatuna.
Haiwezekani.
Umeona? Msaada tunaweza kuutoa ndio hivyo tumeweza kuwatambua. Kwa tukasema itabidi tuanzishe miradi ambayo wazungu wanasema income generated project. Miradi ambayo ya uzalishaji, miradi ambayo itawasaidia wao kuwapatia, yani lazima tunaanzisha miradi ambayo mfaidika wa kwanza awe ni yule binti na mtoto, alafu ndio vingine. Kwa tukaja na mradi mmoja tu wanafundishwa kushona cherehani. Tunashukuru Mungu tulipofika pale kijiji cha Mpui, hatuna ofisi tu, hatuna maeneo ya kusema nani shule tuwafundishia, lakini kanisa Katoliki walitupokea vizuri, wakatukabidhi madarasa.
Okay.
Kwa ndio hapo tumeweka nani, sisi tulichokifanya tumepeleka cherehani na kupeleka na wakufunzi.
Okay.
Ya wakufunzi wameenda pale, tunawatoa wengine, tumewatoa Sumbawanga mjini, wengine kwenye vyuo vya VETA tumeomba, wanawafundisha cherehani na wameshafanya kwa muda sasa ni miezi 6. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwanza wafanye ujuzi. Akitoka hapo, plani yetu sisi ni kwamba tuko kwenye process ambayo tunadhani baada ya miezi 2 tunazindua kiwanda kidogo cha uzalishaji. Uzalishaji ni kama wa kushona.
Okay.
Ehe, wale wanaofanikiwa kumaliza na wanaweza basi wanakuja wanaajiriwa kiwandani. Kwamba amepata ujuzi lakini pia anapata na ajira.
Aha, kwa hiyo hicho kiwanda ina maana mtu aliyesoma ku cherehani anapata ajira kiwandani.
Yes. Anapata ajira kiwandani, anaenda kushona moja kwa moja.
Okay, okay.
Na wanapokuwa wanashona pale, tunataka washone vitu ambavyo itakuwa bei ya kiwandani. Sababu kuu ya kumfanya mtu yoyote aliyoko Sumbawanga, aliyoko wapi kuja kununua bidhaa kwenye kiwanda cha wale mabinti.
Okay.
Sio tu kwa sababu anawasupport, lakini pia ina faida kwake pia. Umeona? Huo ni mradi wa kwanza, lakini mradi wa pili ambapo unajua wanaposhona zile nguo. Sasa hivi wanafunzi mabinti zangu nguo wanazovaa, uniform wanazovaa wenyewe wameshona wao wenyewe.
Umeshona mwenyewe.
Ehe. Wanawashonea watoto wao vitambaa vikibaki. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwema so far.
Okay.
Na tuna mradi mwingine wa kutengeneza sabuni, sabuni za miche. Tunatengeneza kwa njia ya, bado hatuna mashine, lakini tunatengeneza kwa njia wanasema locally.
Local.
Yes. Wanatengeneza sabuni za miche. Hizo sabuni za miche, kitu cha kwanza kabisa lazima wao kama wao wapate za kutumia, alafu pili wanapewa tena wao kama kwa kukopeshwa waende wakauze Kwa bei ya kiwandani, wao watauza kwa bei ya faida, halafu watarudisha tu ile hela ya kununulia material basi.
Peter Daniel ambaye ni mkufunzi wa cherehani kwa wasichana hawa bado anaona mwanga na mafanikio makubwa yanayokwenda kuzaliwa na kundi la kina mama hawa, lakini anasisitiza juu ya uelewa wa jamii kuacha kuwapa majina mabaya pale wanapopata ujauzito katika umri mdogo, kwani hata huo ni ukatili wa kijinsia na unawaharibu kisaikolojia.
Mabinti yao ambao walikuwa hawajitambui, walikuwa hawaelewi wao ni wakina nani, wanafanya nini na kwa nini wao wanafanya nini. Waliokutana na changamoto mbalimbali hususan za kimaisha. Pengine naweza nikasema ni kwa sababu walikuwa hawaelewi na ndio maana wakakutana na changamoto hizi. Napenda nitoe rai kwa wadau mbalimbali, mashirika mbalimbali, mashirika binafsi, taasisi binafsi, wazazi, walezi, pamoja na vijana wenzangu ambao mpo mtaani na ninyi wote ambao mnanisikiliza, mtoe sapoti na kuunga mkono kitendo alichokifanya mkurugenzi wa Forward Motion kuleta mradi huu hapa Mpui kwa ajili ya kuwapa elimu mabinti ambao walikuwa wanazagaa mtaani na wakawa wanaitwa majina mabaya ambayo hayafai katika jamii. Naweza nikasema ni majina ambao wanapewa ambao ni unyanyasaji wa kijinsia. Wengine wamekatiliwa kijinsia na hawajui malalamishi wao yapeleke wapi. Nilikuwa naomba niendelee kuwasisitiza wadau mbalimbali pamoja na serikali. Kadiri serikali inavyoendelea kupiga vita ukatili wa kijinsia, lakini mambo haya ni kama hayachukuliwi hatua ipasavyo. Mheshimiwa Rais, popote ulipo, kama unazisikia sauti hizi za watoto hawa, vilio hivi, tunaomba uweze kuwapa support, uwasaidie mabinti hawa ili kesho wawe na ndoto zao zitimie kama zilivyotimia ndoto zako kuwa rais wa nchi hii. Napenda niseme wazazi ambao mnafumbia vitendo vya ukatili wa kijinsia, watoto wenu wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, wanadhalilishwa kingono, wanabakwa, halafu mnayamaliza mambo haya kifamilia, mnaifanya serikali iendelee kupambana pasipokuwa na majibu. Nashukuru Mungu nimekuja kwenye huu mradi tayari nishapata elimu za afya ya uzazi. Nimekuja kwenye huu mradi kama mkufunzi wa ushonaji, lakini pia ninafundisha masomo ya afya ya uzazi. Ninaamini kwa hapa tupofikia sisi na mabinti hawa tutakuwa mfano kwenye jamii inayotuzunguka na jamii nyingine, tutakuwa mfano wa kuigwa. Maana mabinti hawa ni mabinti wanaojitambua, ila tu kwa bahati mbaya ndoto zao zimekatishwa.
Nitaka kuuliza kwenye ishu ya kushona, mliwauliza mmoja mmoja anachokipenda au walichukuliwa tu kama group kwamba nyinyi mtaenda kusoma cherehani, ama kuna namna unaambiwa nini unataka, unapewa unachokitaka?
Tulichokifanya baada ya kuanza kumaliza ile darasa la kufundisha kujitambua, tuliwaambia tuna introduce miradi mitatu. Ilikuwa ni kutengeneza batiki, kuna sabuni na cherehani. Yeah. Lakini unajua ni kama mwamko wale mabinti ni kama umemwamsha, yani kama wameamka hivi kwenye ndoto. Yani wanakuwa na hamu kwamba wanataka kufanya kila kitu. Hata tulivyowaambia kwamba una uwezo wa kuchagua, naona kwamba bado sijafikia hiyo level ya kuchagua, nataka nijue kila kitu. Umeona, yani kwamba wamegundua kwamba ni fursa, kwamba hata kama nikishindwa kwenye sabuni bora nijue kwenye cherehani. Kwa hiyo wote wanafanya cherehani kiasi kwamba tukaanza kufanya ratiba. Kwa hiyo cherehani inafanywa Jumatatu mpaka Jumatano. Alhamisi tumetenga kwa ajili ya kutengeneza sabuni. Ijumaa wanaenda kutengeneza batiki wote. Yaani hakuna anayesema mimi sitaki batiki, mimi sitaki hiki. Hiyo ndio kitu ambacho inanipa na mimi moyo. Yaani wamekuwa na mwamko wa kwamba hii ni fursa natakiwa niichukue. Sitaki kusema mimi siko kwenye position ya kuchagua. Umeona?
Na batiki uliovaa imetoka kwao?
Imetoka kwao.
Wow. Kumbe wako vizuri.
Wako vizuri sana.
Okay. Masoko yao pia mnawatafutia nyinyi ama inabidi wao wenyewe watafute huko Rukwa ama mnasambaza mpaka katika miji mingine?
Hapana, sisi tuko pale kwa ajili ya kuwasaidia wao. Sisi tunawatafutia masoko. Plani yetu tukishafungua hicho kiwanda, kwa mfano kama masoko ile zile sabuni. Sabuni hatuna hata haja ya kuwatafutia masoko. Pale kijijini kwenyewe ni wateja tosha. Kwa hiyo tukiwapa yani ni kwamba wao wanakuwa wanawasogezea tu wale watu wa kijijini.
Umeona eh? Kwa hizi batiki na nini tunachokifanya sasa hivi wako kwenye process, wanajifunza tu ile kwenye creativity, maua tofauti tofauti na nini, lakini tuna plan pia kupeleka mkufunzi kule kwenda kuwafundisha kushona. Tunapeleka mkufunzi pamoja na hizi mashine kubwa ambao tumesema ndani ya miezi 2 watakuwa wanashona mpaka mabegi.
Okay.
Kutakuwa kuna nguo na mabegi na kutengeneza hizi, alafu sisi tunatafutia masoko. Yeah. Na sabuni, kama mpango wetu kweli ni kwamba labda isiishie kijijini tu, vijiji vya jirani, Sumbawanga mjini waweze kutumia sabuni za hawa mabinti.
Okay. Kwa sasa hivi wako kama wangapi?
Yeah. Nilianza na mabinti 12 lakini sasa hivi nina mabinti 108.
Wow.
Yeah.
100. Na wote hao wamepata ujauzito ama wengine tu walikatisha masomo bila kupata ujauzito?
Asilimia kubwa wamezalishwa.
Okay.
Wachache nimechukua wale ambao wametoka kwenye mazingira magumu sana. Nina binti ana miaka 14, baba na mama wote bubu. Kwa hiyo alafu ni wagonjwa. Kwa hiyo yeye ndo anasimamia na analea baba na mama na wajukuu na wadogo zake.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama huyo ukimwangalia huwezi kusema mimi nimesema hawa ni teen mothers basi huyu usiingie, hapana. Kuna binti ambaye familia nzima nadhani wamefariki, alibaki na dada, dada yake naye akafariki. Kwa hiyo shemeji ameoa mke mwingine, akabidi tu ampe tu kichumba fulani hivi, basi utakuwa unakaa hapo. Hana msaada wa mtu yote, yeye ndio baba, yeye ndio mama wa maisha yake. Kwa hiyo binti kama hiyo siwezi nikamwacha, kwa sababu mimi lengo langu ni kusaidia watoto wa kike.
Okay.
Yeah.
Huko ulikoenda ulikuta kuna taasisi nyingine zipo zinafanya kazi ama wewe ndio taasisi ya kwanza kufika kule? Yaani nikiangalia naona Tanzania ina taasisi nyingi sana, lakini kwa story unayonipa na vitu ambavyo nilivishuhudia mwenyewe inanipa ukakasi. Je, hizi taasisi ziko mjini tu, kijijini hazifiki ama ni nini?
Kwa upande wangu kwa mkoa wa Rukwa ziko taasisi kubwa zina branches kwa Rukwa kule ambao wanawafundisha, lakini kwenda kuweka camp kama nilivyofanya mimi na kuweka hizi projects ambazo zitawasaidia. Unajua kila taasisi ina njia zake za jinsi ya kufikisha ujumbe wao na nini, na sio taasisi zote zinaingia direct kwenda kwenye community, ni ile direct one on one kama mimi ninavyofanya mimi.
Ina vision zake.
Yeah. Kwa mfano kama hizi taasisi kubwa wakisikia jinsi tunavyofanya sisi, wanajitolea, watatuconnect na sisi, huu ndio huwa wanatutumia sasa wale watu wa kuja kuwafundisha watoto. Yes.
Okay, kama hao trainers.
Yeah. Kwa wanaweza wakawa wasiwe direct kama mimi, lakini indirect wana support sisi ambao tumeenda kule kwenye community moja kwa moja.
Okay. Katika idadi ya hao kuna ambao wanatamani kurudi tena shule mbali na kusoma tu.
Wako.
Okay.
Nitakwambia kitu kimoja, ni wachache sana wanataka kurudi shuleni. Na mimi nafikiri tukiendelea kuwakaa nao hivyo na kuelewesha watarudi wengine, kwa sababu wanakuwa tayari akili yao haiko tena shuleni. Anaona shuleni hawezi. Yaani anaona shule kama sijui ni kitu, yani kwamba alafu kuna ile kwamba watu watanionaje pale shuleni. Kwa hiyo wanajitoa sana kuja kwenye hizi vocational trainings tunazofanya. Lakini ukimwambia swala la kurudi shuleni anakwambia mimi akili yangu haitokaa ikatulia shuleni.
Kwa sababu ana vitu vingi bado.
Alafu ana vitu vingi bado. Kwa hiyo sisi tumesema tunaanza nao taratibu. Unaona, bado tunaendelea kuongea nao, bado tunaendelea kuwapelekea wataalamu wa kuongea nao. Along the way akitokea kwamba anataka kurudi shuleni, well and good, tutashukuru. Yeah.
Kwa sababu nataka kuamini kwamba nafikiri kwamba katika hiyo idadi ulionitajia, hasa huyo kwa mfano binti wa miaka 9 alikuwa ni bado yuko chini sana, na hata upeo wake kusoma, kuandika, wengi wa kijijini pia kunakuwa kuna shida. Vipi upeo wao pia wa kufikiria vitu?
Ndio maana nakwambia kwamba pale mimi nakuwa mlezi, mimi nakuwa mama. Inabidi uwe, kitu cha kwanza kabisa uwe mama kabla hujafanya kwamba wewe ile ni taasisi. Unapokuwa, ndio maana nasema namshukuru Mungu mimi nimeanzisha hii taasisi tayari nimekuwa mama, naelewa. Umenielewa? Kwa sababu wakiwa wasumbufu kidogo, naamini pia hata mtoto wangu nyumbani sometimes anakuwaga msumbufu. So vile nitakavyomwenda mtoto wangu ndio vile nitakavyohandle wale pale. Umeona? Au wengine ambao wanakuwa ni wadogo, uelewa ni mdogo mno. Kwa hiyo unachojitahidi ni kukaa naye kwa karibu, kumuonesha kwamba yani ni ngumu kumtoa kwenye ile stage ya utoto kuja kuwa mama. Inabidi wewe kwanza uwe mama kwa huyu binti ndio uweze kuongea naye lugha ambayo anaweza akakuelewa. Kwa sababu kuna huyu amekatisa hata kunyonyesha hataki, anataka kwenda kucheza na wenzie.
Oh, maskini.
Na sio kosa lake, ni wakati wake yeye anatakiwa kwenda kucheza. Na alipewa ujauzito na kaka ambaye alikuja mnadani. Ameenda mnadani kakuta kabinti, unajua watoto wa siku hizi wana nani mapema. Alafu sasa hatokaa muone tena, mnada umeshaisha, hamjui.
Okay.
Yeah.
Kuna wale ambao kwa mfano kuna ambao walibakwa Ama ambao walikataliwa, yani anamjua kabisa huyu ndo alionibebesha ujauzito lakini kakataa. Kuna namna yoyote kwa kisheria mnawasaidia?
Kiukweli Sauda, hiyo ni engo ambayo ndio nilikuwa naiangalia na najaribu kuangalia ni mashirika ambayo yanadili na sheria ni jinsi gani yatanisaidia kabla sijaingia kwa sababu bado naingia, bado naweka base kwa kule, umenielewa? Na nisingetaka niwe kikwazo kwanza nikashindwa kusaidia wale watoto.
Kwa sababu inaweza kutokea vita tena, muhasama.
Inaweza ikatokea vita tena pale kijijini, alafu tena mimi nikashindwa kutimiza lengo langu. Najaribu kuongea nao, wako wengi tu, wewe wanawataja mpaka majina. Ni fulani, ni hivi, alifanya hivi, imekuwaje? Sasa kitu kimoja inakuwa ugumu uko wapi? Wale watu wanakuwa ni family members. Wameambiwa na wazazi wao usiseme, ni aibu ya familia. Au wale watu waliofanya kile kitu, familia zimeshakutana kwa nyuma. Wewe ukitaka kwenda kuingia pale usimame na yule binti, uwe tayari kumchukua yule binti labda hata umuondoe eneo lile pale, kwa sababu itakuwa ni issue kwa familia yake na familia hiyo nyingine. Na unajua kijiji ni kidogo. Ni hatua ambayo nakereka. Ukweli ni kwamba nakereka. Lakini lazima niangalie lengo langu kwanza linatimia. Na make nikisema nianze sasa kumtenganisha na kumletea mfarakano tena na familia, nakuwa ile lengo langu la kumsaidia limetimia au nakuwa nimefanyaje tena hapo?
Inakuwa ni kitu kingine unakuwa umeharibu. Nazungumzia kwa mfano, binti anamjua kijana alombebesha ujauzito, labda yule kijana naye mkamuita mkamfanyia counseling, akaelewa kwamba kuna umuhimu wa mimi kumlea huyu mtoto na vitu kama hivyo, kwa sababu huenda historia inaweza ikajirudia, lakini ili isijirudie, labda yule kijana yule baba ambaye akafanyiwa na yeye namna fulani counseling kwamba kuna umuhimu wa wewe kulea mtoto. Hilo mnalifanya kwa kuangalia vijana pia.
Najaribu sana, lakini unajua challenge nilokuwa naiona, hawapendi waite kwamba wakusanye sehemu kama unawafundisha. Kwa tulichokifanya sisi, tulileta mkutano wa wazazi, tunaita mkutano wa wazazi, tunataka baba na mama waje wale mabinti, kwa sababu ukweli wamepokea vizuri, wamefurahia na vitu kama hivyo. Kwa unaanza kuongea na baba inewe yeye mwenyewe ajui kama unaongea naye unampa ujumbe. Umeona? Na utashangaa jinsi gani umeona mabinti sasa hivi, unajua wanapendeza, wanavaa uniform, wana asubuhi mpaka jioni wako ndani hivyo. Kuna mavijana wanakuja pale wanazunguka. Umeona, kuja kuangalia. Nakuwa niko na wenzangu, tunakaa pembeni tunaanza kuongea nao kwamba lazima na sisi inabidi sana wanaume mje mtuongee na sisi. Nikasema aha. Kwa hiyo hii imeshawa motivate kwamba na wenyewe wako tayari kukaa chini kuongea. Naambia mnaona sasa sisi hatukuanza na hawa kwa kuwaletea tu mafunzo sijui na nini. Tulianza kwa kuongea na wao. Na nyinyi mko tayari kukaa kuongea na sisi? Wanasema wako tayari. Tumeanza kuona kwamba kuna utayari, kuna vijana wanakuja. Hata zile siku ambazo wanakuja wataalamu kuwafundisha mabinti zangu, madarasa ni dogo, bado hatuja darasa kubwa. Kuna baadhi ya vijana unaona wanakuwa wanazunguka, wanakuwa madirishani wakisikiliza. Kwa hiyo tumesema tuanze kwanza na lengo letu, lakini baadaye tutataka sana tuweze kumuelimisha na huyu baba na huyu kijana, ili ifikie hatua kwamba waone mtoto ni baraka na sio laana.
Yeah. Kwa sababu wasiwasi wangu ulikuwa kwamba unaweza ukaweka nguvu kwa mtoto wa kike, kumbe yule anayemharibu yeye hapati hiyo elimu na akaendelea kuharibu wengine. Turudi, una wajukuu wengi kwa mantiki hiyo. Maana una watoto na wajukuu wengi.
Wengi sana. Wengi sana.
Wale wenyewe mmewaandalia mazingira gani?
Watoto kwa sasa hivi tunachokifanya, tuko kwenye process ambayo tunatafuta wadau tofauti tofauti. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwatengenezea bima ya afya. Yeah, tulikuwa mwanzo nilikuwa nafanya kwenye vituo vya watoto yatima na watengenezea hii bima ya afya ya watoto ambao imekuja kuwa cancelled. Na kuna watu nani wenzangu wanafuatilia kwa hiyo sekta kuangalia tutafanyaje. Tunachokifanya sisi tunawarejista wale mabinti na watoto wao kwenye bima ya afya, alafu tunapata control number. Tukishapata control number tunazitoa kwenye jamii. Mtu yoyote unaweza kujisaidia, unaweza ukalipia tu bima moja kwa moja.
Okay.
Yeah. Kwa kitu cha kwanza kabisa tumeona tudili na bima ya afya, kwa sababu hatuwezi kusema tutapeleka chakula kila siku. Ndio maana tunawawezesha mama zao ili waweze kupeleka chakula.
Ili waweze kuwalisha watoto wao.
Yeah. Na pia kama mara nyingi wanaambia ni watu wangu wa karibu, kama una nguo zako za mtoto za zamani unataka kuchangia, unataka kuwanunulia na nini, wako watu wa karibu wanaojitolea nguo za watoto zao, nguo za kwao wenyewe, napeleka kwa mabinti na watoto.
Okay.
Yeah.
Hapa Dar es Salaam mnatawi maeneo gani?
Tuko Morocco.
Morocco.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wasichana wa Dar es Salaam mnawafanyia hivyo au hamjaanza bado?
Hapana, Dar es Salaam bado.
Okay.
Kwa sababu Rukwa ni pilot project, ndio tumeanza huko ya.
Okay. Okay, sawa. Mama mlezi wa wasichana pamoja na mtendaji wa kijiji cha Mpui, wao uwepo wa mradi wa Forward Motion katika kijiji chao ni mkombozi na mwanga kwa wasichana ambao ndoto zao zilisimamishwa.
Na wanaamini kupitia serikali na mashirika mengine wanaweza kufufua ndoto ya mtoto wa kike.
Cha kwanza ninaanza kumshukuru mkurugenzi wa Forward Motion Vivian Silikwa, Mungu akubariki sana, kwa sababu aliwaza kwamba mkoani Rukwa kuna watoto wenye uhitaji. Tunasema asante. Lakini lingine, katika mradi wetu tuna mambo mengi tunaojifunza. Cha kwanza tunachojifunza, tunajifunza kushona fashion mbalimbali, nguo aina mbalimbali. Cha pili, tunajifunza kutengeneza sabuni za miche. Lakini tatu, tunajifunza kutengeneza batiki. Lakini sio hayo tu, katika mradi tunajifunza pia namna ya kujitambua na kujielewa, kwa sababu hatutaki mtoto aliyefanya kosa kesho arudie kosa. Tunataka mtoto ajitambue kwamba mwanzo nilifanya kosa, sitaki kurudia kosa. Awe na uwezo wa kusimama mwenyewe kwa miguu yake pasipo kumtegemea bibi, pasipo kumtegemea shangazi wala mjomba. Lakini pia nachoshukuru, mradi unafundisha pia uzazi salama na hedhi salama. Nachomshukuru Mungu, tulianza watu hawajui chochote, lakini kwa sasa wako vizuri. Jamani, serikali, mataasisi mbalimbali, foundation ya aina zote, kama mnatusikia, tunaomba msaada sana. Tunaombeni muungane na Forward Motion mtusaidie kutatua changamoto za watoto wetu. Stella baba bubu, mama bubu, lakini ukimwangalia ana umri mdogo, ana miaka 14. Ndani ya miaka yake 14 anamlea baba na mama na wadogo zake. Tunaombeni wadau, tusaidieni. Unganeni na Forward Motion, unganeni na Together, tusaidieni jamani. Tupeni sapoti. Tupeni sapoti ili watoto waweze kupata yale wanayotarajia, watoto waweze kufikia malengo wanayoyataka.
Kwa majina naitwa Doreen Chipeta, ni mtendaji wa kijiji cha Mpui. Leo nimefurahia kukutana na wawakilishi katika shirika la Forward Motion. Kiukweli shirika hili ni zuri na linanisaidia katika kijiji changu. Kwa sababu gani? Forward Motion imekuwa ni chanzo cha mabinti wengi kufanya ujasiriamali. Kwa mfano sasa hivi nashukuru mmeweza kuleta vyerehani kwa sababu ya mabinti ambao hawajiwezi. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa hili shirika la Forward Motion kwa sababu limezidi kumotivate watu katika sehemu mbalimbali. Mfano, limeweza kunisaidia kuwatoa wasichana katika changamoto za unyanyasaji, katika changamoto zile labda za kubeba mimba za utotoni. Napenda kusema na washukuru sana na Mungu awabariki kuzidi kuwasapoti Forward Motion kwa sababu wanafanya vitu ni vikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana Forward Motion na tunazidi kuomba mashirika mengine yaweze kutusaidia. Asanteni sana.
Kwa jitihada ambazo mkurugenzi amezifanya yeye pamoja na timu yake nzima ni kuhakikisha kwamba wasichana wanapata kile ambacho walikuwa hawakipati mwanzoni, na hasa katika suala la uchumi. Yapo ambayo wanajivunia kama wasichana wao kuwa katika sehemu ya taasisi hiyo. Tuwasikilize.
Ikiwa nilikuwa nyumbani nikipitia changamoto mbalimbali, nimezalishwa, niko nyumbani, nina mtoto. Hakuna mtu aliyesimama kwa ajili yangu. Hakuna mtu aliyesimama kwa ajili ya kuangalia maumivu ninayopitia, changamoto ninazopitia. Lakini Forward Motion imesimama kwa ajili yangu. Inaweza kunisimamisha, inaweza kunifundisha mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakakidhi mahitaji yangu. Leo naishukuru Forward Motion kwa kunifikisha mahali hapa. Najua kushona, najua mambo mbalimbali, najifunza uzazi wa afya na furaha moyoni mwangu.
Kwa kipindi hiki watu wanavyoangalia saa hizi, najua nitapata na simu nyingi sana na huenda kuna wasichana ambao kwa hapa Dar es Salaam au mikoa mingine pia wangependa kufikiwa. Na mpango wa kufikia maeneo mengine, na kama upo mnaanza lini?
Tunataka kwanza mimi mpango wangu kwanza nikae mwaka mzima Rukwa. Nihakikishe kabisa nimeona, kwa sababu nani mradi wangu kule ni endelevu. Sina mpango wa kusema naanzisha alafu naacha, hapana. Rukwa ni endelevu. Kutanuka kwetu kunatokana na support itakapopatikana. Ehe, uwezo ukachukua maeneo alafu ukashindwa kuna ni kukamilisha kinachotakiwa. Tukamilishe kwanza Rukwa.
Tukamilishe Rukwa, tuone kabisa tumeweza kudeliver kile ambacho tulikuwa tunakiimagine sisi wenyewe. Tumeweza kumsaidia huyu binti, na kuna binti anaweza akatoka hapo akasema mimi ni product ya huku, na ikawa ni system ambayo iko endelevu.
Na umesema kama utapata support, ni support ipi ambayo unaitaka ili taasisi ikuwe na hizo project ziweze kukamilika?
Mimi support ninayoitaka kwa wadau ni kama ikitokea mashirika ambayo yanaona ninachokifanya na anaona kabisa kwamba hii kitu ina impact kwa jamii yangu, waweze kusaidia kutuendeleza kwenye ile miradi yetu ikue. Unajua? Na miradi yetu ni sustainable. Hatuwezi kuwa kila siku tunasema tuwezesheni tuende tukafanye, tuombe hela turudi, lakini tunataka tuwezeshe miradi yetu ikue. Tuna mpango wa kufungua hicho kiwanda cha uzalishaji. Kiwanda kikiwa kikubwa, tuna uwezo wa sisi. Kwa mfano, project ya kwanza ambayo tumesema tunaanza nayo, wale mabinti wataanza kushona, tutanunua marola, wataenda kushona madera na vijora kule. Bei iliyoko kule ni 18,000 20,000. Lakini kama sisi tukiwapelekea na wakishona pale pale wakauza kwa 10,000 12,000, na uhakika hata mtu anayetoka Sumbawanga mjini atakuja kununua pale na akaenda kuuza. Kwa hiyo inakuwa ni biashara ambayo inajiendeleza. Sasa tunafungua ndio, lakini sio kusema kwamba eti mimi Vivian kama mkurugenzi nina hela nimeiweka pembeni ya kwenda kununulia mashine na nini. Tunahitaji support ya wadau waweze kutusaidia kutununulia zile mashine. Tunahitaji support ya wadau watusaidie tuweze kujenga eneo, kwa sababu sasa hivi tunafanya kukodi. Yeah.
Eneo la kiwanda lipo tayari?
Eneo la kiwanda tumenunua sisi kama taasisi. Kwa tungependa tujenge, tuwe na sehemu kabisa. Yeah.
Na mtazamaji wa Kidani, kama unavyomsikia mkurugenzi Vivian hapa akielezea nini ambacho wewe kama mdau unatuangalia hivi sasa unaweza ukasupport ili hii hali iweze kuendelea kwa watu ambao, kwa wahitaji especially wasichana wa kike. Na umeona katika kipindi hiki kuna wale ambao wanapitia mazingira magumu kabisa. Ukiingia mule ndani au ukienda kule Rukwa kwenyewe ambako sasa ndo Mpui wanakufanyia hiyo project, unaona ni kwa namna gani wanahitaji msaada wako wa hali na mali. Kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako 0688475656. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi ili kuweza kuchangia chochote kwa moja kwa moja kwa Da Vivian, nami nitakuunganisha naye, ama kama unaweza kuwasiliana nao katika Instagram page yao ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako, ama kwa namba za simu ambazo zinapita hapo chini kwenye skrini yako ambazo ni za Vivian moja kwa moja. Unaweza pia kumtumia chochote ama kumshauri chochote ili kuweza kuendeleza hawa kina dada ama wasichana ambao wamepitia matatizo katika umri mdogo. Na bado tuko naye hapa kwa kumalizia, labda utuambie kwa uchache, ingawa sio kwa umuhimu, unafikiri nini kifanyike katika jamii zetu kwa kile ambacho wewe unaona kinatokea Rukwa?
Kwa jamii, unajua shida zipo na ifike hatua tunakubaliana ndio shida zipo, lakini tutangulize utu kwanza. Na tunaposema tutangulize utu, tuwe yani, ukisema mimi unaujali utu wangu, unaujali utu wa binti yako, wewe hautaona haya kama mwanao amebakwa na mume wako kwenda kutoka kwenda kumshtaki yule. Usithamini ile tunaposema, unajua wanaangalia jamii itanionaje. Jamii itakuonaje ikiwa inaua utu wa binti yako? Yako mengi, kuna unyanyasaji mwingi sana unatokea within the family, alafu wanawake ndo tunaoyakumbatia. Unaficha, unasema ni aibu ya familia. Unakuwa uko na mtoto wako ambaye ana mtoto wa mume wako ndani, unasema ni aibu ya familia. Una kijana wako amebaka mtoto wa binti yako nyumbani, mama unaficha tena kwa kumnyanyapaa yule binti, unasema isisemwe. Ifike hatua tuwathamini watoto wetu. Tunapoendelea kuficha hivi, sijui tunajenga kizazi cha aina gani, kwa sababu wale mabinti wanakuwa na msongo wa mawazo. Tunapigia kelele afya ya akili, lakini kwa mtandao huu, kwa haya yanayoendelea, huyu binti hawezi kukaa sawa. Tutakuja kuwa na kizazi cha wanawake ambao wako wana uchungu na nini. Ndio itakuja kutokea wanasema wanawake siku hizi wamekuwa wakatili, wanaua na nini, lakini ameyabeba toka yuko mdogo. Akishaingia kwa mume, mume anaweza akatamka neno moja tu, kumbe linamkumbusha yale ya chini. Ndio hiyo amechukua kisu, kachukua tofali. Mnasema wanawake wa siku hizi sijui nini, afya ya akili. Lakini tukianza kutibu afya ya akili, tuanzie huko. Tuanzie huku
Katika familia.
Na tuache kuwanyoshea vidole.
Okay. Wazazi ama wazee wa eneo lile, nafikiri wao pia ni moja ya sehemu ya mkakati wenu kuhakikisha kwamba nao kuna namna wanaelimika ili waweze kuwadhibiti ama I don't know, kuwaelimisha mabinti zao na jamii zao kwa ujumla. Wanalipokeaje especially wanaume?
Mimi nimeshangaa sana tulivyoita kikao cha wazazi. Waliokuja wengi ni wanaume. Wameshukuru na wamefurahi. Ndio maana yani unajiuliza sasa wapi wanakosea. Yaani sikutumia nguvu nyingi sana kuongea na wale wazazi. Ni wazazi ambao wameona tumekuja kuokoa mabinti zao na nini. Lakini sasa mnakwama wapi kuzuia ili swala? Lakini una realize na wao wenyewe walikuwa wanahitaji kueleweshwa. Na wao wenyewe hawana uelewa wa kutosha, kwa sababu hayo yamekuwa ni mazingira ya kawaida hapo kwao katika jamii zao.
Katika jamii zao.
Hayo ni mazingira ya kawaida.
Huenda ilitoka kuanzia chini kwenye vizazi vyao.
Ehe. Mi napenda sana sasa hivi ambapo kila taasisi nyingi zinazungumzia afya ya akili, hata watu maarufu wanazungumzia afya ya akili. Itafika tu watu tutanani. Sasa hivi wanasema information at a finger point. Kila mtu sasa hivi ana simu, wanasikia, mitandao inasaidia. Ni uelewa tu. Ukitaka kumlaumu, yani unajua unaweza ukamlaumu, lakini when you dig deep unaona kabisa yeye mwenyewe pia hana uelewa wa kutosha. Yeah.
Ungepata nafasi ya kumshauri mwanamke especially ambaye anafumbia macho tatizo lote linaloendelea katika familia yake, ama mwanamume ambaye yeye ndio chanzo cha yeye kufanya huo ukatili wa namna yoyote, ungemwambia nini?
Mwanaume ambaye ni chanzo kwamba wewe hustahili kuwa mtu uraiani. Wewe hustahili kuwa uraiani. Yaani kuna watu kule wako jela, aliiba kikombe, bora yule atoke uende wewe. Kwa matatizo anaomsababishia yule binti, kwa jinsi ninavyokaa na wale mabinti, jinsi wanavyonielezea, wewe hustahili kuwa uraiani. Mwache mwizi wa kikombe. Umeona? Yaani sielewi kwa nini bado uko uraiani. Sikuelewi, na niseme tu sijui nikuombee msamaha kwa Mungu, lakini sidhani. Sijioni nikikuombea msamaha. Haustahili. Ukatili ulioufanya ni mkubwa mno. Haustahili kuwa uraiani. Na kwa mama unayefumbia macho, unajua kabisa kilichoendelea, wewe sio mwanamke. Kwa sababu mwanamke, mimi naamini wanawake hatukuumbwa hivyo. Kama unaweza uka-entertain mapenzi kuliko mtoto wako ambaye naamini ulimpata kwa mapenzi hayo hayo. Mimi nawaona wale mabinti jinsi gani wanavyoangalia wale watoto wao. Wako hao ambao wanawachukia watoto wao, lakini kuna wale ambao wanawakumbatia watoto wao, wana mapenzi na watoto wao, knowing exactly alimpata sio kwamba kwa kupenda. Sasa wewe mama ambaye ulimpata mwanao kwa mapenzi, wewe umepata mimba na umeitafuta, umezaa, alafu mwanao amekuja amebakwa, unafumbia macho kwa sababu tu amebakwa na mume wako, amebakwa na kaka yako, amebakwa na mjomba wake.
Kwa matukio ambayo mnakutana nayo, mimi nimeyaona, lakini yani bado kama naota kwamba huenda hivi vitu yani havipo. Unajua, yani kuna namna unajaribu kujidanganya kwamba this is not true, yani hii bwana haiwezi kuwa kweli, yani kidunia ya kawaida.
Unajaribu kujiconvince it's not true.
Ukiyapitia yale ambayo mnayapitia na mnayaona, mna tafakari sisi tumekuwa watu wa aina gani? Yani dunia tulionayo, tuko katika dunia gani?
Nitakwambia tu kitu kimoja, tulioko mjini, mimi nikitoka kule nikirudi nathamini sana maisha yangu. Nathamini sana maisha yangu na inanifundisha zaidi jinsi ya kumlea mwanangu kuwa na shukrani. Kwa sababu Sauda, hiyo ni Rukwa tu. Kuna watu wananiambia Katavi ni zaidi. Ile tatizo lipo. Hiyo ni reality ya maisha. Inabidi tu tuwe wengi wakina Vivian ambao tutaamua kwenda kudeal direct. Yeah.
Wenye magonjwa, kwa mfano waliopata maambukizi, mnawasaidia kuhusu dawa na afya?
Walopata wanapelekwa counseling. Serikali inajitahidi kwenye hili swala vituo vya afya vina hiyo nani. Kila kituo cha afya kule kuna vituo vya afya na kuna sehemu wanapata hizo dawa.
Okay.
Kwa hiyo ila ni pale tu kwamba mpaka akubali na ajijue. Alafu ukishamaliza unampeleka vituo vya afya vipo na vinatoa kwa kweli. Yeah.
Nyinyi pia mna take initiative ya kuwapeleka hospitali kwa ajili ya kupima afya zao?
Ndio.
Na kwa idadi ambayo mnayo 100 na zaidi, ni wangapi ambao tayari ni wagonjwa?
Tunao kama 15.
Kama 15.
Ambao ni wenyewe peke yao au pia maambukizi yameenda mpaka kwa watoto?
Wawili wameenda kwa watoto.
Okay, the rest they are safe.
Ni wako safe.
Okay. Ah, it's me. Aisee, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Kama kuna kingine chochote ambacho ungependa kuiambia jamii labda.
Asante sana. Mimi kitu kimoja tunataka tunaambia jamii, wale mabinti sio wote waliofanya makosa na sio wote waliofanya kwa kupenda. Umeona eh? Tusiwanyoshee kidole. Walichokifanya wao, wameleta mtoto duniani, mtoto ni baraka. Lakini pia wanatakiwa wafundishwe. Kitu kingine nilikuwa sijakwambia, tunawafundisha pia na wao kuwa mabalozi. Kwa sababu huwa tunawachukua tunawapeleka kwenye mashule wakaongee na wenzao. Wawaelezee jinsi gani wao imewapa shida kitendo cha wao kupata ujauzito katika umri mdogo. Kwa hiyo kuwaonya wasije wakapitia walikopitia wao. Yeah. Kwa hiyo huyu binti bado anaweza kuwa kitu chochote kile. Ana uwezo kuwa hata Mama Samia. Umeona eh? Tusimnyoshee kidole. Na wakina mama mnaoishi nao mabinti wa namna hiyo, kuna namna ya kuongea na binti yenu. Bado ni binti, bado ni mtoto wako. Alichokifanya, yes, kama mzazi, kama ulikuwa umempeleka shuleni, it's disappointing. Inakasirisha na nini, lakini mwisho wa yote bado ni mtoto wako. Bado ana uwezo wa kurudi shuleni, bado ana uwezo wa kufanya kitu chochote ambacho kitaweza kusaidia hata wewe mama baadaye. Yeah. Tusiwanyoshee vidole, tusiwanyanyapae.
Nashukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Kidani, leo tulikuwa Rukwa katika kata ya Mpui, wilaya ya Sumbawanga Vijijini, na moja kwa moja na Forward Motion ambayo hii ni taasisi ikiwasaidia wasichana katika kuwaendeleza kiuchumi kupitia miradi mbalimbali ambayo wao wameianzisha, na hii iwe chachu kwa mikoa mingine mingi ambayo hayo yapo, lakini pia wapo ambao wana uwezo wa kuanzisha taasisi kama ambao ameanzisha Vivian kwa ajili ya kwenda kusaidia ama kumsupport Vivian katika yeye katika kuendeleza ama kuboresha kile ambacho yeye anakifanya, hasa katika kuendeleza kiwanda chake ambacho ndiko hapo vijana ama wasichana wanatakiwa kupata msaada hasa wa kiuchumi kutokea hapo. Nikushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Sauda Hussein, mpaka wakati mwingine tena, kwa sasa kwa heri.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa niaba ya wenzangu hao na kikundi. Tunashukuru sana kutupatia huu mradi. Hata hivyo, kuna baadhi ya wenzangu hapa wanalelewa na bibi, mama. Asanteni sana kwa hiyo msaada.
Kwa jina naitwa Rufina Liela. Tunashukuru kwa kutuangalia, kutuona. Tunapenda sisi wasichana kwanza tujipe moyo na tujipende, kwa sababu wameona mikoa yote lakini wametuona sisi. Kwa hiyo naombeni mabinti wenzangu tusikate tamaa.
Kwa majina naitwa Grace John Ponsiano. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa huu mradi mliofanya mtuwezeshe kwa sisi ambao tunatoka katika familia ambazo ni changamoto na pia tulioweza kupata mimba katika umri mdogo. Nisingekuwa na maneno mengi, nataka tu kutoa neno la shukrani. Asanteni sana, tunaombeni muendelee kutupa hii huduma na Mwenyezi Mungu atawabariki. Aisha Forward Motion twataisha, twataisha group together, twataisha Forward Motion, Forward Motion, twataisha Forward Motion, twataisha, twataisha group together, twataisha, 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 twataisha group together, twataisha, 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 twataisha mwe, twataisha.